Sisi sote sasa salamu zetu tutawakilishwa na baba yetu Askofu Mstaafu Mzee Jali. Tukukaribishe baba kwa salamu hizo. Karibu baba.
Baba Askofu Mchungaji Dr. Safiri Mbilu, Baba Katibu Mkuu, wakuu wa majimbo, wajumbe wa halmashauri kuu, wachungaji wenzangu, mashemasi, wainjilisti, wazee wa kanisa na Wakristo wenzangu. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya maneno yote hayo na utume huu uliotolewa na watumishi na maneno hayo yote yaliyosemwa, na hali tukiangalia tumechoka kweli kwa wakati huu, tumechoka. Kama ni kwenye vitanda ningesema tu hayo siku waje. Bwana asifiwe. Nikafikiria kama niseme nini sasa baada ya haya yote, naona niseme tu ya kwamba wenzetu mlioingizwa kazini mmetumwa. Mmetumwa kwa njia ya maombi, mmetumwa kwa njia ya neno, mmetumwa na dayosisi nzima hii mfanye kazi ambayo Bwana amewatuma. Tumewaambia mpate nguvu kufanya kazi hii. Nashukuru kwa ajili ya siku hii ambayo tumeshuhudia sote mkitumwa kwenda kazini kwa Bwana. Naona ni kazi tu neno moja kwamba metumwa kwa njia ya maombi, metumwa kushika neno na kuhubiri, lakini tukae kwenye neno moja tu ya kwamba ile ambayo hatuwezi kuchoka, ingawa tumechoka wakati huu, tutaifanya mpaka kufa. Neno moja tu, tudumu katika maombi. Tudumu katika maombi, tudumu katika maombi tunapokwenda kazini humo. Kwa kila njia dumu katika maombi, usichoke. Muombe kama Bwana alivyosema, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Muombe, kiamka muombe, kienda kazini muombe, asubuhi muombe, jioni muombe, usiku muombe. Maombi ni kitu muhimu katika maisha yetu. Kuomba ni muhimu, kitu muhimu katika maisha yetu. Kazi nyingine zinaweza kuisha, lakini kuomba, tuendelee kuomba kila wakati, kama familia, kama mtu mmoja mmoja, kama watumishi, tuombe. Tuombe bila kukoma, tuombe. Kazi nyingine tunaweza kuchoka, tunaweza kushindwa kufanya, lakini tuombe. Na nasema kwamba kuomba katika wimbo wa Kisambaa na kutogoe tate agamba hata kudisha kukutogoe.
Ikishindwa kuvika, kudiha kutakuwa. Kama cha maneno, kuomba ni jambo muhimu katika maisha yetu. Kuomba. Na wasihi mnapokwenda kazini kwenu mliotumwa leo, muombe. Na wasihi dayosisi iwe katika maombi, idumu katika maombi. Haya tushindwe, tuombe mpaka kudiha kutogole. Usikate tamaa katika kuomba. Tufundishe vijana wetu katika kuomba. Tufundishe watoto wetu katika kuomba. Tufundishe hata wakiwa wadogo katika kuomba ni muhimu. Tuombe, tuombe, tuombe bila kukoma. Na hili ndio neno ambalo nawapa ninyi pamoja na ushirika wa Dayosisi ya Kaskazini Mashariki, uendelee kuomba na kuomba na kuomba. Na wasihi tuombe, tuendelee kuomba, iwe ni kazi yetu kubwa katika mafanikio. Labda nikumbuke neno moja tu sasa. Manyigu nikisambaa au Kiswahili au nini sasa? Kuna manyigu, kuna manyovu mbwai. Sasa tuite nini sasa? Tuite nini? Nyigu, eh? Nyigu. Sasa sijui kama ni moja au ni mbili sasa. Ina nyumba yake. Kwenye nyumba nikitaka kufanya kazi yake ya kudunda watu, natoka kwenye nyumba inakwenda kudunda. Lakini baada ya hapo tena inakwenda tena kurudi kwenye nyumba yake kupata nguvu, inakwenda tena kudunda. Na dunda kama nyumba Yesu kuondolewa itadunda tu. Nafikiri itadunda mchana hata na usiku, kudunda tu, kwa umechokora itakudunda tu. Tuwe mfano huo. Kuomba ni kutafuta nguvu. Yesu Kristo amedumu katika kuomba, katika kazi ya Bwana, kutafuta uso wa Bwana. Akaomba na kufanya kazi kwa bidii. Kuomba na kufanya kazi kwa bidii. Mungu atusaidie. Tutafute nguvu kwa Baba. Tuombe kwa Baba. Tuombe kwa Bwana wetu kama Yesu Kristo alivyotupa mfano, tukafanye kazi kwa nguvu na mafanikio. Bwana asifiwe sana. Basi unaona tumesema mengi na mpata mengi. Kwa hiyo tupate hiyo ya kuomba tu, tuzunguke nayo katika maisha yetu, wanaume na wanawake, leo tukafanye kazi ya Bwana. Sote tumeitwa.